Bwana Friji Bovu, tuko vizuri.
Leta vitu sana.
Dabi ya Kariakoo.
Kwa mara ya kwanza nimeona dabi. Nimeona dabi yenye intensity, lakini intensity ilikuwa upande mmoja. Simba ameutawala sana mchezo. Simba ameupiga mpira ambao hawajawahi kumpigia Yanga mpira namna ile.
Nimepiga mwingi.
Simba amempigia mpira Yanga mpaka Yanga anaomba mpira uishe. Kwa mara ya kwanza Yanga amegeuka Waarabu. Kwa mara ya kwanza Yanga amegeuka Waarabu kaka.
Kulala sana.
Wamelala sana. Ninyi wenyewe mashuhuda.
Kujikunja sana.
Nikisemaga wanasema bado unamwagia sana Simba maua na nini. Leo mmeona Diarra ameanza kujimwaga dakika ya 5. Analala naomba hadi shuka pale. Ameshtuliwa kidogo tu pale na Loemba. Kashtuliwa ikabidi alale atulize tempo, na of course alifanikiwa kurudisha timu mchezoni kwa sababu Simba kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza walitawala. Piga, walifanya attempt zaidi ya 5 za hatari kweli kweli. Diarra ikabidi kwanza ajivunje, na refa angekuwa makini. Refa angeenda kutumia saikolojia ya Diarra vizuri, alikuwa anapata leo kadi mapema sana. Yaani leo Yanga wamuombe, yani wamshukuru sana huyu Mungu ambaye kama ni Mungu ambaye alimuomba kusema kweli amewaokoa na kiama, kwa sababu nilikuwa naona kama goli 3, 4, 5 zinarudi, alafu Simba anarudi kwenye heshima yao. Na leo Yanga wameinamisha vichwa, wanatoka hapa wamekubali kwamba Simba ameimarika, Simba ametengeneza timu. Wote wachezaji wako ndani kama vile walikuwa wanatalii. Nilikuwa naona kama watu wanafanya sherehe, bibi harusi na bwana harusi. Sasa wewe imagine leo Depu kafanya kitu gani uwanjani? Nilimsifia nikasema Depu ni Haaland wa Yanga. Leo Depu touch ngapi kazifanya? Movement zipi kazifanya?
Ingia kwenye 14 za watu.
Nani kafanya? Leo ameingia amejaa kwenye mfumo pale, amewekewa wauni watatu. Pale kuna mtu anaitwa Alassane Kante, Yusuf Kagoma. Wamemficha, wamempoteza. Loemba alikuwa anatembea uwanja mzima. Mwamba wa Lusaka waliosema amezeeka, Chama amekuja kuchukua heshima yake kwa nguvu pale Simba. Libasege anatoka ambaye leo kamfanya Zimbwe alale na viatu. Yaani Zimbwe leo ukisema kweli kapinduliwa kama chapati kwenye frampeni. Yaani anahangaika naye kama kambale hivi, anaungua, anapinduliwa kambale. Unajua kambale? Kambale ambaye ametoka kwenye bahari hadi akauke, inabidi ageuze geuze sana kwenye nini?
Kwenye flampeni.
Ndo Libasege alikuwa anamtikisa, anakunguta upupu, anapita, anafanya anavyotaka. Na of course baadaye kocha akaona ampumzishe, akamuingiza.